Alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihim ali alwafa wa radiyallahu an sahabati wa man ala sunnati sara waqtafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walimu zangu, mashekhe zangu, walezi wangu, hususan naibu mudir, kwa ruhusa zenu naomba nizungumze, sababu haya si makamu yangu kwa kweli, lakini tu huwa ninakuwa na madukuduku kwenye moyo wangu, ninapenda nikipata fursa niwe nazungumza angalau kwa uchache. Na wallahi huwa nazitamania sana hizi hadhara, kwa mahala nilipo sizipati sana. Kwa hiyo nikija naomba nipate fursa hata dakika mbili tatu niwasilishe inshallah. Inshallah. Mimi katika fursa hii nikipata huwa yangu ni yale yale. Mwaka jana hapa hapa nilizungumza maneno, na mwaka huu insha Allah naomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe nizungumze maneno. Maneno yangu yanamhusu yule yule jamaa yangu wa pale Pongwe, Salafi wa Pongwe, mimi napenda kumuita hivyo. Huwa kuna wakati nawajibika kumsikiliza, kwa sababu kuna watu wananiambia hebu msikilize, inabidi nimsikilize. Na inshallah nimeshaandaa majibu yake mingi sana, lakini hapa nikipata fursa kidogo kidogo nitazungumza. Leo ningependa nimjibu katika nukta moja ambayo katika kumzungumza al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Sheikh Abi Bakari al-Burhan al-Jalawi, akizungumza kuhusu as-sa'iqa, katika maneno aliyoyasema kwamba huenda Sheikh Muhammad Bakari hakuwa na kitabu cha Iqtidau Sirati al-Mustaqim wakati huo anaitunga as-Sa'iqatul Muhriqa. Ningependa nijibu nukta hiyo. Je, Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari al-Burhan hakuwa na kitabu hicho wakati huo anatunga as-Sa'iqa? Huyu bwana huwa anajiita mtafiti, lakini kiuhalisia hana anachotafiti. Mingi katika anayozungumza ni kukopi na kupesti. Tafiti zake ni kama hizi ambazo ni tafiti mbovu, kama ambavyo mimi nitazionyesha leo hapa. Katika maneno yake amezungumza kuhusu Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari kwamba hakuwa na asaiqa kipindi hicho, eti maneno yake, na kigezo alichotumia ni kwa sababu ya kile alichokizungumza Shekhe katika Asaiqatul Muhriqa katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 25, Shekhe akisema Wa ilaika ayuha alqari'u alkarimu nassa kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi tajwizihi iqamata al-maulidi wa tartibihi alayhi al-ajra al-azima kama naqalahu ash-shaykh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' fi kitabihi Hiwar ma'a al-Maliki. Qal fata'dhimu al-mawlidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Shekhe hapa alishiria kwamba ewe msomi mtukufu, chukua nasi au maneno, nasi ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kujuzisha kwake kusimamisha maulidi na kupangilika kwake, kupangilia kwake juu ya maulidi malipo makubwa, kama alivyopokea Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani'i katika kitabu chake Hiwaru ma'al Maliki. Hiwaru ma'al Maliki ni kitabu cha Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani'i, ndio kitabu chake. Sasa Shekhe akatoa marejeo ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu hiki, wakati hiki kitabu hakikutungwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Huyu bwana kigezo chake akasema hii ndiyo sababu kwamba inaonyesha kwamba Sheikh Muhammad Bakari hakuwa na iktidau sirati almustaqim. Lau angekuwa nayo angeegemeza maneno haya moja kwa moja kwenye iktidau sirati almustaqim. Lakini si hivyo tu, katika kasida ambayo tumeisoma hapa, katika beti zake za mwanzo ni ubeti wa tatu, ni hiwari yenye vitu sahifa enyi watu 163, atakaye atasoma. Maanake shekhe akatoa marejeo ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Hiwaru ma'al Maliki. Sasa yeye akachukulia ndio kigezo kwamba shekhe hakuwa na iktidau siratul mustaqim. Sasa mimi ningeomba nimjibu katika nukta zifuatazo, na katika maneno yake hayo akasema si aibu kuwa shekhe wakati huo alikuwa hana, alafu baadaye akaja kukipata. Sasa awalan tunasema ni kweli si aibu. Kuna wakati kweli mtu anaweza akawa vitabu hana kisha baadaye akaja kuvipata. Lakini je, madai yake haya usalafi wa Pongwe ni sahihi? Sharti tujiulize, ni sahihi? Huu ndio utafiti wake kuonyesha kama anavyowaambia wenzake wana uvivu wa kusoma. Wallahi yeye ndo mvivu nambari moja, kwa sababu Asaika ni kitabu kidogo wala hakina peji nyingi. Angekipitia kwa umakini, wallahi angejua kwamba Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari al-Burhani alikuwa nayo Iktidau Sirati al-Mustaqim katika wakati huo, wakati anatunga hiki kitabu. Sasa jawabu langu la kwanza ni kuwa si aibu kweli, lakini jawabu la pili, hebu tutaamal maneno yake Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari mwanzoni kabisa kwenye juzu ya kwanza kwenye ukurasa wa pili katika mukaddima, akiwa shekhe ana maneno anasema katika Asaiqatul Muhriqa ala alfirqati almariqa, shekhe anasema amma ba'd faqad ashara ilayya man la manduhata li fi mukhalafatihi wala yas'uni illa alqiyamu biamrihi walmashyu khalfa isharatihi. Akenda mpaka akasema an ajmaa ba'd aladillati ash-shar'iyyati wash-shawahidi, mpaka mwisho wa maneno yake. Haya maneno yanatuelekeza kwamba shekhe kuna mtu alimuishiria kama walimu wetu wanavyotupokeza, aliyemuishiria kwamba tunga kitabu ilikuwa ni al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub mwenyewe. Andika kitabu hicho.
Sasa kama Shekhe Muhammad Bakari akataka kuandika kitabu na anahitajia Iktidau Sirati Almustaqim, angeweza kuikosa kwa shekhe wake? Au mantiki ya maneno ya huyu salafi wa Pongwe ni kwamba hata Shekhe Muhammad Ayubu kipindi hicho hakuwa na kitabu cha Iktidau Sirati Almustaqim, ndivyo? Jawabu hapana, jawabu hapana. Hii ni mojawapo, hii ni mojawapo, ni dalili kwamba shekhe kama lau hata Sheikh Muhammad Bakari mwenyewe angekuwa hana, angeweza kukipata kutoka kwa shekhe wake, kwa sababu ishara kubwa ya kutunga Asaiqatul Muhriqa ala alfirqati almariqa kaipata kutoka kwa shekhe wake. Hili ni jawabu letu la pili katika masala haya. Lakini jawabu la mwisho la mwisho kabisa ambalo nina imani kama atakataa yaliyopita, sidhani kama ili atalikataa. Jawabu la mwisho, tukija kutazama kwenye juzuu ya kwanza, kwenye hiyo hiyo Asaiqatul Muhriqa ala alfirqati almariqa, tukiitazama juzuu ya kwanza ukurasa wa 55, Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari al-Burhan anasema akinukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yaliyo katika Iktidau Sirati Almustaqim, akitolea ushahidi wa maana ya sunna, akasema shekhe, wa sunnatul jahiliya kullu adatin kanu alaiha fa inna sunnata hiya al'adatu wa hiya at-tariqu allati tatakarraru litattasi'a li anwa'i an-nasi mimma ya'uddunahu ibadatan au la ya'uddunahu ibada. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari al-Burhani ndani ya Asaiqatul Muhriqa, akitoa marejeo ya Iktidau Sirati al-Mustaqim, akasema ni ukurasa wa 76 maneno haya yapo, na katika chapa yangu maneno haya nimeyakuta katika ukurasa wa 72, na katika chapa yangu hayakuja wa sunnatul jahiliya kwa njia ya idhafa, kwa maana mudhafun na mudhafun ilaihi, yamekuja kwa njia ya sifa na mausufu. Wa sunnatul jahiliyatu, ndivyo ilivyoandikwa katika chapa yangu, lakini ni ukurasa wa 72. Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari al-Burhan akatolea ushahidi maneno hayo akiishiria yako katika Iktidau Sirati al-Mustaqim katika ukurasa wa 76 kwa mujibu wa chapa yake aliyokuwa nayo. Sasa sijui hapa alipotoa ushahidi, sijui shekhe alikwenda kumwomba salafi wa Pongwe niazime kitabu chako nije niandike huku. Bila shaka ni uvivu wake wa kusoma. Wallahi angeipitia vizuri Asaiqatul Muhriqa, angeona kwamba shekhe kuna mahala alipoitaja Iktidau Sirati Almustaqim na akatoa marejeo yake. Kwa hiyo hasil jambo liko hivyo. Huyu bwana ana maneno mingi sana na majibu yake mingi mno. Lao ningepata fursa hata hadhara kadhaa ningekuwa nagusa kila nukta yake na ninamjibu, lakini insha Allah kuna jambo tunaliandaa, najua mwarobaini wake utapatikana insha Allah, majibu yake yatapatikana katika kila nukta ambayo atazungumza insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe umri na afya. Lakini nimalizie mwisho tu kwa kusema tuitazame sababu ni ipi shekhe akatoa marejeo ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akenda kuyatoa kwenye Hiwaru Ma'al Maliki, hakutaka kuturejesha moja kwa moja kwenye Iktidau Sirati Almustaqim. Ukitazama maelezo wakati shekhe alivyotoa haya maneno, aliambatanisha na maelezo na uchambuzi wa Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Manii. Tukenda kama kwenye mistari isiyopungua 5 mpaka 7, anaanza shekhe kueleza kwamba Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Manii kuna namna alivyowafasiri haya maneno ya Ibn Taymiyyah.
Kwa hiyo bila shaka shekhe ilikuwa lengo lake kutoa marejeo ya Hiwaru maa al-Maliki, lengo lake ni kuyataka haya maneno ya Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Mania, ndiyo lengo lake kubwa, lakini si kwamba ilikuwa hana ushahidi. Ni huo, rejea katika ukurasa wa 55 juzuu ya kwanza, katizame akielezea maana ya sunna kilugha. Shekhe akatoa marejeo ya maneno yaliyo katika Iktidau Sirati Almustaqim na akasema yako kwenye ukurasa wa 72. Kwa bila shaka shekhe alikuwa nacho kitabu. Kwa hiyo nimesema nilizungumzia hili kwa sababu ni kama linaonekana halina umuhimu, lakini yeye kalizungumza, si suala la kulinyamazia, na wala tunasisitiza si aibu kwamba shekhe alikuwa kipindi hicho kitabu hana, baadaye akaja kukipata, lakini utafiti wake ni uko fyongo, hauko sawa. Ni kuonyesha kuwa ni mdhaifu wa kupitia vitabu, ni mdhaifu wa kufikiri, au atifatul bughdhi pia huenda ikawa inamfanya kuwa kuna vitu akawa havioni, lakini uhalisia uko hivi. Inshallah, nashukuru kwa nafasi hii ndogo. Nilipokosea walimu wangu na walezi wangu wataniweka sawa insha Allah. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.